Then number two, when you build such a beautiful building and then you start tunaanza kuweka maandishi pale tena maandishi mengi. No, you're basically defacing it yourself pia. Wewe mwenyewe unaideface tu. No, government funds don't have patrons. Hainanga patronage. Government funds are taxpayers' money. Na hii mitindo of course ya wajumbe, I don't understand it personally. Because CDF is not run by members of parliament. By law, it's not. And even the courts have pronounced themselves on that. It's not. And members of parliament are not even patrons. That patron is just an amorphous word. Doesn't mean anything. Those are government funds, those are taxpayers' funds. Kama zimefanya kazi, zimefanya kazi ya umma, imejenga mradi wa umma. Let us not take personal advantage and say kwamba labda ni mimi nimefanya. Leta mambo mingi tu. No. So those are the complications that we are now trying to investigate. What really happened? Who wanted to sabotage all this? Is there any local politics involved? Ile maneno ambayo ilifanyika. And in the fullness of time, tutajua nani alifanya hiyo maneno, who was involved. Once that one is done, proper opening of that facility itafanywa, and then ile maofisa wetu wapate mahali pasafi pa kufanyia kazi. Lakini alikuwa anakuja kuzindua project ambayo iko directly chini yetu ya polisi na hatukuwa na habari, so it was a very very awkward, very very awkward moment, na ni kama nobody was invited. Sisi hapa regional police commander, OCPD, ile timu ya county was not invited, we were not needed there. So function iliendelea ikamalizika na wakaenda. Na hiyo mradi baada ya kufunguliwa tumekuwa tunajiuliza ilikuwa handed over kwa nani? Yeah, ilikuwa handed over kwa nani? Because ideally mradi kama huo ukijengwa na umalizike unakuwa handed over kwa Inspector General of Police. Yeye ndiye atatoa jina ya yule officer ambaye atakuwa handed over hiyo mradi. Physical handing over itakuwa ni ya nani? Kama ni chief inspector of police ambaye atakuwa labda kama OCS ndiye atapewa hiyo idhini kwamba huu mradi sasa umemalizika, imekuwa police station, imekuwa gazetted, imekuwa handed over kwako. From that point nayo inakuwa our responsibility kama government. It's no longer mradi ya mtu, imekuwa sasa ni government property, inakuwa protected as such. So kulikuwa na lot of loopholes kwa hiyo mradi, especially in terms of ile officiating ya handing over, it was not done properly. So baadaye tukapata ripoti kwamba huu mradi umekuwa defaced, umekuwa vandalized. These things happen every day. Lakini kwa sababu ya vile that high profile launching and opening ikaanza kuchukua political undertones, na watu wakaanza kuleta mambo ya matusi na kutukanana kwa social media. As government we are not interested in those shenanigans. Na mjue kwamba if you build a government project, unajenga mradi kama huo, na unasahau the overall objective ya mradi ni nini, because objective ya mradi ni kuleta usalama karibu na wananchi. Ukiweka ikuwa kwamba unataka kuchukua political capital over and above everything else, inaanza kuleta these challenges, because on the ground I'm sure the member of parliament local there pia ako na opponents who may not feel happy that he wants to reap political capital out of such a project.